Kwa hiyo kama Elie Mpanzu akitambulishwa na Young Africans, hakuna kiongozi wa Simba ambaye anastahili kubaki madarakani. Kuwa kiongozi bora wa timu ni kuweza kulinda silaha zako bora ambazo zinaweza zikakufanya upige hatua kwenda kuchukua ubingwa. Kama umepoteza Shabalala, ukija ukapoteza Elie Mpanzu na wakaenda kwa wapinzani wako, ina maana kwamba umezidi kuongezea silaha wapinzani wako wazidi kukutesa. Kwa hiyo kama ikitokea kwa namna yoyote ile, yani iwe watampata kwa figisu, iwe watampata kihalali, lakini ikitokea Elie Mpanzu ameenda Yanga, viongozi wa Simba wanatakiwa wote watoke madarakani.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Nila, na hapa anakwenda kutupitisha kwenye zile ambazo zinaendelea huko mitandaoni. Tumesikia sakata la Elie Mpanzu lilivyo, lakini pia usajili kuhusiana na Simba Sports Club jinsi ambavyo unaendelea. Jonathan Sowah anazungumza pia kujiunga na viunga vya Simba ama wekundu wa Msimbazi Simba. Sakata hilo lipoje la Jonathan Sowah, ukiangalia usajili wake utalipa kina Alassane Kante. Tumsikilize ndugu yetu hapa. Nila kaka, uko poa?
Niko poa kabisa.
Kwema?
Da, namshukuru Mungu.
Kwa mara ya kwanza kwenye mic za Galaxy.
Da bwana, nashukuru bwana.
Tuombe Mungu kwanza hapa Watanzania upokee kwenye Galaxy kwanza.
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ndio.
Unajua siku zote tunapenda kufanya kazi na watu tofauti tofauti, tunapenda kutoa idea zetu za football kwa watu tofauti tofauti, kwa sababu kila mmoja anatamani kusikia kile kinachohusiana na masuala ya football, na football unajua ni mchezo pendwa duniani sasa hivi.
Hakika.
Yes, kila mtu anatamani kusikia kitu gani ambacho kimejiri, kila mtu anatamani kujua nini ambacho kinafanywa na hivi vilabu vikubwa vya Tanzania, especially Simba Sports Club. Nadhani ndani ya hizi siku mbili tatu lile soko la usajili sasa kwenye social networks zote wameliteka wao. Tunasikia Alassane Amadoro Kante kutoka pale Bizertin ya Tunisia ameaga rasmi na ameagwa kifalme. Unajua mchezaji mpaka anaagwa kifalme ndani ya timu yake, ujue mchezaji anakuwa amefanya vizuri. Hakuna mchezaji ambaye
Anakuwa na tija huko.
amefanya vizuri ndani ya klabu yake na anaheshimika afu akaagwa kiwepesi. Tuna mfano mwepesi tu, tutatoa mfano wa Kevin De Bruyne kipindi anaondoka Manchester City. Angalia majukwaa ya uwanja wa Manchester City jinsi gani ambavyo walipambwa, kuangalia jinsi gani Kevin De Bruyne alifanya vitu vizuri ndani ya klabu yao na walikuwa wanamwaga anaondoka kabisa ndani ya timu yao anaenda Napoli. Kwa hiyo hata Alassane Kante kuna kitu ambacho amekifanya katika klabu ya Bizertin vizuri, na ndio maana umekuja kuona kabisa kwamba wanamuaga kama shujaa. Na hapa binafsi niwe muwazi, nimejaribu kumfuatilia mmoja kati ya viungo ambao wanajua kitu gani ambacho anakifanya ndani ya pitch. Ni kiungo ambaye mzuri kwenye passing ability, ni kiungo ambaye anakupa vitu tofauti tofauti. Simba walikuwa na haki kumtafuta mlisi wa Fabrice Luamba Ngoma, mtu ambaye anaweza kwenda kuipa timu kwenye build up. Huyu aliyompata Alassane Kante ana uwezo wa kufanya kitu hicho, kwa sababu kitu kikubwa ambacho kinambeba Alassane Kante na watu wengi wanapaswa kujua, huyu ni deep lying playmaker, ni kiungo ambaye anamudu kucheza central midfield, anamudu kucheza defensive midfield, na kwenye build up ya timu muda mwingi inaweza kuwa inamtegemea yeye kama Bizertin ambavyo walikuwa wanamtegemea. Tunafahamu ubora alionao kwenye kupiga mipira mirefu, tunafahamu ubora alionao kwenye kupiga pasi za kuriski. Mara nyingi sana timu yoyote inayofanya build up from the back, kuanzia chini kwenye eneo la ulinzi, lazima uwe na kiungo ambaye ana maamuzi magumu ya kupiga mipira mirefu ambapo tutakuwa tunatoka kwa spidi kutoka chini kwenda kushambulia. Kwa hiyo mimi nadhani Simba kwenye usajili huu sina shaka nao, na pia lazima tufahamu wachezaji ambao wanatoka kwenye mataifa ya wenzetu wanakuwa wamekuwa katika makuzi mazuri sana ya soka, tofauti na wachezaji ambao wanatoka kwenye taifa letu. Kwa Simba Sports Club kitu pekee ambacho wanapaswa kukifanya kutoka kwa mchezaji huyu ni kumpa muda aweze kuzoea mazingira ya Tanzania, kwa sababu tunafahamu ametoka Tunisia. Kuna wachezaji ambao wanaweza kaja kwenye taifa lako akadeliver taratibu, lakini baadaye akaja akachanganya. Tulimuona Joshua Budo Mutale. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini kama Joshua Budo Mutale atakuja kuwaka, lakini kwenye michezo 10 ya mwisho alikuwa ni mmoja wa wachezaji tegemezi ndani ya Simba Sports Club. Lakini kuna wachezaji kama kina Jean Charles Ahoua hawakuhitaji nafasi ya wao kupazoea Tanzania. Ndani ya michezo miwili mitatu tayari alikuwa ameshawaka na alianza kuonyesha Tanzania kitu gani ambacho kipo kwenye miguu yake. Kwa hiyo mimi nadhani partnership ambayo inaenda kutokea ndani ya Simba Sports Club baina ya Yusuf Kagoma pamoja na Alassane Amadoro Kante inaenda kuwa partnership bora kabisa ya midfield. Ubora wao Yusuf Kagoma kwenye kulinda, Amadoro kwenye kuchezesha timu, ana uwezo mkubwa sana wa kutuliza tempa ya timu, ana uwezo mkubwa wa kuicontrol game. Ataamue yeye sasa adetect Simba icheze kwenye pressure ama Simba isicheze kwenye pressure. Kwa hiyo mimi nadhani usajili huu Simba wameramba dume na wamesajili mchezaji ambaye walikuwa wanamuhitaji actually kwenye timu yao. Lakini tukija kuangalia kwenye eneo la mbele, eneo ambalo siku za mbili zilizopita alikuwa anazungumziwa mtu kama Jonathan Sowah.
Ndio. So, yes.
Yes, Sowah, mimi nitapenda kusema Simba wamenunua ubingwa baada ya kumnunua Jonathan Sowah. Actually Jonathan Sowah ndo best striker katika ligi ya Tanzania. Achana na waliochukua ufungaji bora, achana na walioanza msimu, lakini njoo kwenye numbers. Watu wengi sana wanasema football is not all about numbers. Hatuangalii sana numbers, lakini Kila alichokifanya Sowah kwenye michezo 11 kinaakisi yeye ni mshambuliaji wa aina gani. Aliyochukua top scorer hajafikisha magoli 20. Lakini Jonathan Sowah ameingia raundi ya pili michezo 12 magoli 13 miguuni mwake. Na kuonyesha kwamba huyu ni mshambuliaji hatari ambaye akikupa mechi, yani kwenye mechi moja akipata nafasi tatu ana uwezo wa kuweka hat-trick, akipata nafasi nne ana uwezo wa kuweka magoli 4 mguuni. Kwa hiyo usajili huu ndani ya Simba Sports Club ndio usajili bora ambao wameufanya katika dirisha hili, kwa sababu Simba kwenye swala la kutengeneza nafasi, sina shaka na Jean Charles Ahoua alitengeneza nafasi nyingi sana msimu uliopita. Sina shaka na mchezaji ambaye ana trend sana sana sasa mitandaoni, Elie Mpanzu, ana ubora mkubwa wa kutengeneza nafasi. Hata kwenye maeneo ya pembeni ambapo anapatikana Shomari Kapombe, Simba ana ubora mkubwa wa kutengeneza nafasi, lakini eneo pekee ambalo Simba walikuwa wanafeli msimu uliopita ni finishing touch yao. Nani anayesimama kwenye eneo la mwisho kwenda kuimalizia ile mipira ambayo inatengenezwa na viungo washambuliaji? Kwa hiyo Jonathan Sowah, Simba ameenda kununua ubingwa kwa sababu ameenda kununua mchezaji ambaye kwanza ingekuwa anatoka kwenye mataifa ya Ulaya tungesema ni world class player, lakini anatokea katika ardhi ya Afrika. Tunasema kwenye vilabu kama Simba ni class A ya mchezaji ambaye amesajiliwa. Hakuna timu ambayo haitamani kuwa na striker kama Jonathan Sowah. Turudi kwenye vilabu vyetu hapa vya Tanzania ambavyo vimemaliza top 4 au vilabu vyote vya ligi kuu ya Tanzania bara. Nenda kamlink up Jonathan Sowah na striker yoyote yule. Hakuna striker ambaye unaweza kumfananisha na Jonathan Sowah. Huo ni ukweli. So Prince Mpumelelo Dube ambaye amecheza msimu mzima akiwa na Young Africans amefunga magoli karibia 14 kama sio 15. Lakini Jonathan Sowah nusu msimu amefunga goli 13. Just imagine huyu mwanaume kama angeanza mwanzo wa msimu.
Tangu mwanzo.
Alafu sasa muangalie Sowah anacheza kwenye timu gani? Anacheza kwenye timu ambayo kwenye mechi moja average yao ya kutengeneza chance ni 2.5, lakini ukienda kwenye timu kama Simba au Yanga average ya kutengeneza chance ni 5.5. Kuna muda wanaweza kwenye mechi moja kutengeneza nafasi mpaka 8. Kwa hiyo ukija kuangalia hata kwa upande wa Azam, striker gani? John Blanco hafiki hata robo ya ubora ambao anao Jonathan Sowah. Ukija kuangalia Singida walikuwa na Elvis Balanga Lupia, lakini angalia Balanga Lupia amefunga goli 12 raundi ya kwanza. Baada ya pale Sowah kaingia kambiti goli 13. Unakuja kuona kabisa kwamba alikuja mtu ambaye ana quality kubwa. Kwa hiyo bila kupepesa macho, msimu uliopita kwenye ligi ya Tanzania ukiniambia nitaje best striker, nitakwambia Jonathan Sowah. Kwenye hili
Lakini kwenye swala la Jonathan Sowah, wengi pia nimeona pia wakitoa doubt kuhusiana na nidhamu yake. Wewe hauoni kama nidhamu pia ina mata kwenye kuharibu kiwango cha mtu, labda hata mapokezi uwanjani?
wanakwambia kwamba kuna muda unanunua bidhaa iliyo na thamani sokoni ili mradi ikupe kile kitu unachokitamani. Hakuna dhahabu inayoweza kung'aa pasipo kupitishwa kwenye moto, ndugu yangu. Yaani hilo lazima tutambue. Jonathan Sowah ni dhahabu ambayo inahitaji kupita kwenye moto ili mradi ing'ae. Nitakukumbusha mifano mepesi. Manchester City waliwahi kuwa na Carlos Tevez. Carlos Tevez ya Argentina amezaliwa kwenye mitaa ya wauni. Yaani mtaa unaitwa Fuerte Apache. Yaani ule mtaa Kitanzania unaweza ukachukulia labda Manzese, Mabibo, Mburahati, Barafu.
Ama kama ni Chuga huko Ngalimiti.
Yes. Mtaa ambao wamekulia wauni tupu hapo Fuerte Apache, na ndio maana wenyewe walikuwa wanamuita Carlos Tevez Apache, msela sana yani. Yaani maamuzi yake anayachukua yeye moyoni mwake na anayafanya. Lakini kumbuka Sir Alex Ferguson alitoa kiasi cha pesa paundi milioni 32 kwenda kumchukua pale West Ham na kumleta Manchester United na akampa ubingwa. Akatoka pale akasajiliwa na Man City kwenda Man City akawapa ubingwa. Akatoka pale Juventus Turin wakamsajili na wakampa iconic shirt, jezi namba 10 alivaa Alessandro Del Piero ile, akaenda kuwapa ubingwa. Mfano mwingine Luis Suarez anatoka Ajax kwenye kesi ya kumng'ata mtu, anakuja Liverpool akafanya tena tukio hilo kwa Ivanovic.
Yes.
Hajamaliza tukio hilo akaenda kufanya tena kwa Chiellini kwenye World Cup. Unakuja kuona kabisa kwamba ni mtovu wa nidhamu, lakini Barcelona walikaa wakafikiria wakaona okay fine, si atuangalie utovu wa nidhamu wake. Je, kipaji anacho? Anacho kipaji, mleteni hapa. Kitu cha kwanza tunambana kwenye mikataba. Hata Jonathan Sowah no doubt, yani yule ni mtu ambaye anacheza Afrika lakini ana roho fulani ya Amerika Kusini. Unajua Amerika Kusini ni watu ambao ni mafaita sana. Kwa hiyo Jonathan Sowah mimi sina shaka na nidhamu yake. Na mchezaji yoyote anapokuwa chini ya mwalimu, mchezaji ni mtoto. Yaani mchezaji anavyolelewa ni mtoto. Ukiweza kucheza na psychology ya mchezaji, umewini kila kitu kwenye swala la mpira wa miguu. Naamini Fadlu Davids ni mwalimu ambaye amekaa na wachezaji tofauti tofauti. Sidhani kama Jonathan Sowah ana utovu wa nidhamu kiasi kile vile ambavyo watu wanamtafsiri. Nitatolea mfano mwepesi tu. Huyu Jonathan Sowah ambaye tunamnemu kama ana utovu wa nidhamu, tokea amefika Tanzania kwenye raundi ya pili, ampata kadi nyekundu moja tu. Huyu Jonathan Sowah ambaye tunamsema ni mtovu wa nidhamu, lakini ana kadi za njano 5. Na kwamba si ni mtovu wa nidhamu, lakini kuna hali fulani ya kupanic kwa mchezaji yoyote inatokea. Anaweza akawa na mapungufu yake kibinadamu, lakini hauwezi ukamleti kwamba huyu ndo mchezaji ambaye hana nidhamu kabisa. Usajili wake ndani ya Simba Sports Club Ndio usajili ambao Simba walikuwa na uhitaji tokea msimu uliopita. Ni usajili ambao Simba wameenda kulinunua kombe la NBC na kuliweka mezani, kwa sababu kuwa na Sowah mmoja tayari una garanti magoli 20 kwenye timu yako kutoka kwake yeye mwenyewe ndani ya msimu tayari umeshanunua magoli 20. Kwa kama utanunua magoli 20, kitu gani ambacho kinahitajika? Ni nyongeza ya magoli kutoka kwa wachezaji waliomzunguka Sowah ili mradi kukamilisha kwenda kuchukua ubingwa. Kwa mimi nadhani watu wasiangalie sana kuhusiana na nidhamu ya Jonathan Sowah. Hana nidhamu mbaya kiasi hicho. Wachezaji siku zote wanakuwa na vitu vyao vya nje ya uwanja ambavyo vinaweza vikawapelekea kuwa vile. Turudi kwenye kumbukumbu nyepesi tu. Simba Sports Club waliwahi kuwa na Bernard Morrison ambaye pia naye anaonekana kama hana nidhamu kubwa kiasi hicho. Lakini mbona aliweza kusurvive Simba Sports Club na akacheza vizuri tu? Kwa nini ashindwe Jonathan Sowah? Na mwalimu akiweza kucheza na psychology ya mchezaji wake, masuala ya nidhamu ni vitu vidogo kabisa. Yaani mimi naamini Fadlu Davids hawezi kushindwa kumtuliza Jonathan Sowah. Na pia kwenye mikataba kunakuwa kuna vifungu vya msingi. Kifungu cha kwanza, kama timu ujue na kugharamikia mamilioni ya pesa kukusajili, watamwambia Jonathan Sowah, ikitokea umepata kadi nyekundu yoyote inayohusiana na masuala ya kiutovu wa nidhamu, tutapunguza kiasi fulani kwenye mshahara wako, kama Luis Suarez alivyokaambiwa na Barcelona kwamba ikitokea umepata kadi nyekundu kuhusiana na masuala ya utovu wa nidhamu ama umefungiwa, tutapunguza kiasi fulani kwenye mshahara wako kama faini. Mchezaji yeyote anacheza mpira kutafuta pesa na kupata mafanikio, akipewa adhabu ambazo anajua kabisa zitakuwa zinamkosti kwenye maisha yake ya baadaye, hawezi akafanya makosa ya kinidhamu. Singida walishindwa kumlimit Jonathan Sowah kwenye mikataba yake, lakini mimi naamini Simba Sports Club ni timu kubwa, sio timu ndogo. Timu kama imefika fainali ya Confederation Cup, timu kama kuingia robo fainali ya CAF Champions League ni story ambayo yani imezoeleka kuisikia.
Kawaida kwao.
Hawawezi kushindwa kuishi na mchezaji kama Jonathan Sowah. Sema tu kuna hali fulani ya wivu ambayo imetengenezeka. Unajua kwamba tutaongea maneno mengi, lakini Jonathan Sowah ndo usajili bora ambao umefanywa kwa upande wa timu zote hizi ambazo wamenunua mastriker msimu huu. Nimeona amekuja Jephte Kitambala pale Azam, lakini hajafikia ubora wa Jonathan Sowah. Jonathan Sowah anakupa kila kitu ambacho unakihitaji kwenye modern football striker. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanatamani kumwona Jonathan Sowah akienda upande wa pili ambapo walikuwa wanahusishwa naye. Hii dili imekuwa kama surprise, na mwisho wa msimu hii ndio dili ambayo nadhani wanaweza kaja kuikumbuka sana baadaye wana Yanga. Kwa nini walimwacha Jonathan Sowah? Simba amelamba dume sana kumpata Jonathan Sowah kwenye nyakati hizi, kwa sababu kupata klasi ya mchezaji kama Jonathan Sowah ni mtihani kwenye soka letu la Afrika. Ukimwangalia Jonathan Sowah unamuona kama Fiston Mayele yule ambaye alikuwa Dar es Salaam Young Africans. Baada ya kuondoka Fiston Mayele, rejea tu kwenye majalada ya Young Africans, mchezaji gani ambaye ulimpata anafikia hata robo ya Fiston Kalala?
Wengi wanakuja na kuondoka Konkoni
Alikuja Hafiz Konkoni, alikuja Joseph Gede, wameshindwa kufikia kwenye ile performance aliyotoa Mayele. Kwa hiyo mimi naamini kwamba
angalau yani kabisa yani hata kukaribia hivi
walishindwa, huwezi kumlinganisha Gede na Fiston. Fiston kuna muda anaichukua mechi anakuambia hii naiamua mimi kwenye miguu yangu, nakupa point 3. Ndio kitu ambacho anakifanya Jonathan Sowah. Kuna mechi anakuambia kabisa hii nataka niiamue kwenye miguu yangu nikupe point 3.
pambane,
Yaani class ya mshambuliaji ambaye ukimchukua leo hii Jonathan Sowah ukimpeleka Kaizer Chiefs atacheza. Ukimchukua leo hii Jonathan Sowah ukimpeleka Orlando atacheza, no doubt. Ukimchukua Jonathan Sowah, yani kuna zile nchi ambazo za Kiarabu ndio unaweza kusema zinazalisha quality kuliko sisi, ndio zinaweza zisipate nafasi ya kumtumia Jonathan Sowah, lakini zaidi ya hapo hakuna nchi ambayo anaweza akashindwa kucheza Jonathan Sowah.
anacheza,
Kwenye ukanda wa East Africa, one of the best striker. Hakuna mtu ambaye anaweza kumfikia Jonathan Sowah. Yaani namba zake tu zinajieleza, kwa sababu striker hatuangalii mikimbio.
tunaangalia magoli nini.
Yes, kwa sababu unapo deliver wewe ni kufunga. Striker ukiniambia tutaangalia mikimbio, nitakuuliza okay fine, mwisho wa siku ana magoli mawili, mikimbio yake mizuri. Kipi ambacho ametuofa kama timu? Lakini kama tunaangalia magoli yake jinsi gani ambavyo anaisaidia timu, hata asipokuwa na mikimbio mizuri, ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo Jonathan Sowah very deadly striker, yani Misiri ya Luis Suarez. Ukijifanya una akili kwenye kumziwia, bro, huwezi kumziwia yule jamaa.
Okay, tuondoke hapo turejee kwa upande wa mchezaji ambaye ametrend wiki hii na mpaka sasa hivi kwake Kibisawala Elie Mpanzu the Volcano wanamuita hivyo wenyewe wana Lunyas. Mimi nahitaji kufahamu sakata yake lilikuwaje? Mimi nilishangaa tu limeibuka mara hao wanamuita Eli, wanamuhitaji watu wa Jangwani, na Ali Kamwe afisa habari wanasema hivyo, mara engineer sijui kati ya mkono. Mambo ni mengi na Simba walishamsajili, mkataba wake ulikuwaje mpaka inafikia hatua hizi?
Kwanza mimi nadhani Simba wanatakiwa wajipigie makofi cha kwanza. Unajua ukiona mchezaji wako anayecheza ligi ya ndani anaongelewa na wapinzani wako, ujue ni mchezaji bora kabisa ambaye umemsajili.
Na usijaribu kumwacha.
Yes, na naamini kwamba Simba ni moja ya timu ambayo ina scouting nzuri sana hapa barani Afrika. Yaani kwenye ukanda wa East Africa ndio timu ambayo ina scout bora kabisa. Kwenye miaka ya karibuni wachezaji wengi sana ambao wanasajiliwa na Yanga tunakuwa tunasikia wameanza kuhusishwa Simba Sports Club kabla ya kuelekea Yanga. Kwa hiyo Simba wajipige kifuani, waamini kwamba Elie Mpanzu ni mchezaji wao. Kwa sababu Mpanzu alisaini mkataba wa miaka 2 na ndo kwanza ametumikia nusu msimu. Kitu ambacho watu wengi sana wanakiongea ni kwamba Adventure bado wanadai pesa ambayo walikuwa wamekubaliana na Simba watapewa kama dola 100,000 hivi, kipindi ambacho Simba wataipata ITC ya Elie Mpanzu. Baada ya kupata ile ITC ya Elie Mpanzu, kilichokuja kutokea Simba walishindwa kulipa ile pesa kwa wakati sahihi ambao Adventure walikuwa wanaitaka, lakini waliwaingizia Adventure kiasi cha kama dola 30,000. Kiasi cha pesa ambacho kilibakia ni dola 70,000. Lakini siku ambazo zinazidi kwenda Simba waliripotiwa kwamba wameshamalizia kile kiasi cha dola 70,000. Kitu pekee ambacho kilibakia ni bonus ambayo ni gari ambayo aliahidiwa atapewa Elie Mpanzu. Na kama gari ya kupewa, gari haiwezi ikawa na nguvu ya mchezaji kwenda kuvunja mkataba. Kwa sababu FIFA wameainisha vitu pekee ambavyo vinaweza vikamfanya mchezaji aweze kuvunja mkataba ndani ya timu hiyo. Kitu kimoja wapo ambacho FIFA walikuwa wanakiainisha ni kwamba ikitokea timu ambayo anaichezea mchezaji imefilisika, yani uchumi wake umeshuka na wanashindwa kuwalipa wachezaji stahiki ambazo wanastahili, hapo mchezaji anaweza kuomba kuvunja mkataba kutokana na hali ya uchumi ya timu. Je, uchumi wa Simba umeshuka? Uchumi wa Simba haujashuka. Tunakuja kuangalia sababu ya kwanza, tayari Simba wamewini kwamba kwenye sababu ya kwanza Simba wana haki ya kubakia na Elie Mpanzu. Sababu ya pili, ikitokea mchezaji hajalipwa mshahara kwa muda wa miezi 2, je, Elie Mpanzu ndani ya miezi 2 kuna tetesi mlizosikia kwamba Elie anadai?
Hapana.
Ina maana kwamba kwenye target ya pili Simba pia wamewini.
Wamewini.
Target ya tatu ambayo FIFA anakuambia, ikitokea mchezaji ana mgogoro ndani ya klabu, yani kuna zile misunderstanding ambayo hawaelewani na viongozi, kuokoa kipaji cha mchezaji, wanaweza kukaa chini kwenye makubaliano na akavunja mkataba. Lakini mpaka sasa hivi hakuna mgongano wowote wa mgogoro baina ya Simba na Elie Mpanzu. Cha zaidi ni story ambazo tunaziona kwenye mitandao ya kijamii. Siku zote mchezaji bora anaongelewa. Wao wangekuwa bora wasingeweza kumuongelea Elie Mpanzu. Kama kweli wanamuhitaji Elie Mpanzu, very easy tu, waende mezani.
Wakati
Yaani mpira una sheria zake. Yaani ujue, yaani mpira una sheria zake.
watatoboa
Si unahitaji kitu bora. Yaani mpira una sheria zake, hautakiwi kuzunguka mgongoni kwenda kumshawishi mchezaji, ni kosa. FIFA wakijua kwamba ulihusika kwenye kumshawishi mchezaji mwenye mkataba pasipo kuongea na timu yake, una haki ya kushtakiwa na unaweza kufungiwa kwenye kusajili kwa sababu umekiuka kanuni za usajili. Kama kweli unamhitaji Elie Mpanzu, very easy issue. So alienda pale Sfaxien kwenda kufuata protocol zote za usajili, wakakaa mezani na wakapewa uhuru wa kuongea na mchezaji. Na kama kweli huyu wanamhitaji, protocol za usajili zinafahamika. Tuma email yako kwenda Simba Sports Club, waambie kwamba bwana, ofa yangu hii namhitaji Elie Mpanzu. Wao watakujibu thamani ya Elie Mpanzu Kibisawala ni hii. Kama unaweza kwenda kuitrigger ile thamani ambayo wanaitaka wao, it's okay, mnafanya biashara. Lakini yote kwa yote, Elie ana mkataba na Simba, na mkataba ambao ni vigumu kiuhalisia kuweza kuuvunja. Yaani tusichukulie masiala tu. Simba wametumia gharama kumleta Elie Mpanzu. Simba wametumia gharama kumtunza Elie Mpanzu. Kwa hiyo mchezaji yoyote mwenye mkataba na timu yake lazima aheshimiwe. Kwa hiyo sasa hivi kinachoendelea, mimi nadhani kwamba wanajitahidi kutengeneza propaganda.
kufurahisha mashabiki pia nini.
Yes. Kwa sababu kusema unamsajili Elie Mpanzu, unatumia kanuni gani ya kwenda kumsajili? Misingi ya usajili inafahamika. Kama kweli unamhitaji mchezaji, ni ilhali mchezaji ana timu yake ambayo inammiliki, ni vyema ukaenda mezani kuongea nayo. Kwenda kuongea na mchezaji tayari umekiuka misingi ya
Kwa maana hiyo Young Africans walikuwa hawana gap lolote lile kusema kwamba wanampata pasipo kuwasiliana na Simba moja kwa moja.
hamna namna ya kumpata mchezaji mwenye mkataba pasipo kuwasiliana na klabu yake. Yaani tuacheni zile story ambazo zinatokea katika vilabu vyetu vya Tanzania kama walivyofanyaga kwa Prince Mpumelelo Dube. Azam wameamua kuwa waungwana sana.
Sifurahishi sijui na kina timu na mwenendo sifurishi kambini nini.
Yes. Azam wameamua kuwa waungwana sana kwenye ile story, kwa sababu light kama Azam wangeamua kutoka mbele na kwenda moja kwa moja CAS au kwenda moja kwa moja kushtaki FIFA, tungesikia story nyingine hapa. Dube tayari yupo ndani ya mkataba na alifanya contract extension ya mkataba mwingine na pesa akaongezewa. Alafu baadaye nakuja kusikia mchezaji anagoma. Nakuja kusikia baada ya kugoma kuna sehemu ambapo anaishi na wachezaji wa timu fulani. Kwa hiyo hivi vitu sisi tunavichukulia kimasiala kwa sababu vinatokeaga ndani ya taifa letu. Lakini kwenye watu ambao wana professional football hawawezi kufanya vitu vya kishamba kama hivi. Hata hao wenyewe Adventure sidhani kama wanaweza kufanya biashara za kishamba kiasi hichi, kwa sababu ni mchezaji ambaye walishafanya naye biashara akauzwa kuelekea Simba Sports Club. Simba Sports Club wana hati miliki ya mchezaji Elie Mpanzu. Kama kuna mtu anamhitaji, anapaswa kunyosha njia. Email ya Simba inafahamika, Watume proposal yao kwamba bwana, sisi tunamhitaji Elie Mpanzu, watajibiwa. Lakini kuzunguka kwenye mitandao ya kijamii kuanza kutoa ahadi kwamba tunashusha Elie Mpanzu, tutafanya hivi, ni nje kabisa ya protocol za football. Wanaweza kumpata Elie Mpanzu ikiwa, yani ikitokea Elie Mpanzu hakuwa na mkataba na Simba, viongozi wa Simba waliwadanganya mashabiki wao, hapo pekee ndo wanaweza kumpata, kwa sababu hayo yote yanawezekana. Unajua vilabu vyetu vya Tanzania bwana, sio vya kuviamini muda mwingine.
Kuna muda kama wanatuingiza chaka hivi.
We. Hivi vilabu sio vya kuviamini kwa sababu gani? Hivi vilabu wanaweza kukwambia mchezaji fulani tumemsajili mkataba wa miaka 2, kumbe yule mchezaji walipewa kwa mkopo. Shona. Baadaye linapokuja kuibuka likawa kubwa kabisa, ndio unapokuja kujua kumbe yule mchezaji akusajiliwa alikuwa kwa mkopo. Shanaelewa? Sawa sawa Yanga walivyokamsajili Chadrack Isakaboka, walipeleka hela kwenye FC Lupopo. Chadrack Isakaboka kwa mchezaji wa FC Lupopo. Michezo ya kwanza yote amkumuona Chadrack Isakaboka. Baadaye mpaka walipoenda kulipa hela kwenye timu ambayo anachezea aliyokuwa imemlea Boka, ndio akapata ATC na wakaanza kumtumia. Kwa hivi vilabu ujanja ujanja huo upo, sio kwamba haupo. Leo hii wanaweza katoka hapa akwambia bwana kweli bwana si yule mchezaji wetu mkataba wa miaka 2. Baadaye sasa ndo nakuja kusikia kwamba yule mchezaji hakuwepo pale, yule mchezaji alikuwa pale kwa mkopo. Ila ili angalizo pia, kama Elie Mpanzu atatambulishwa ndani ya Young Africans, Yanga watafanikiwa kumpata Elie Mpanzu, hakuna kiongozi wa Simba ambaye anastahili kubaki.
Naomba urudie hiyo kaka, tuweke sawa.
Ili angalizo, yani na lipo wazi. Tukumbuke Shabalala ameondoka na ana dalili za kuelekea upande wa pili. Kama Yanga watafanikisha dili la kumpata Elie Mpanzu, sioni kiongozi yoyote wa Simba mwenye wadhifa wa kubakia madarakani.
Wote watakuwa kuondoka pale.
Wote. Hivi just imagine, swali jepesi tu ambalo hata mshabiki anaweza akakaa akalisikiliza na akatafakari. Hivi leo hii unaamka asubuhi unakutana na story Lamine Yamal amesaini Real Madrid. Kuna kiongozi wa Barcelona atastahili kubakia ndani ya Barcelona?
Watapigwa mawe hao watu.
Yaani unarejea tu mwenyewe kichwani kwako. Lamine Yamal amesaini Barcelona, amesaini Madrid.
Barcelona, Madrid
Kuna kiongozi ambaye anastahili kubaki pale?
hakuna.
Kwa hiyo kama Elie Mpanzu akitambulishwa na Young Africans, hakuna kiongozi wa Simba ambaye anastahili kubaki madarakani. Moja, watakuwa wamemwangusha kocha, kwa sababu tayari kocha ameshakwambia katika project yangu Elie Mpanzu na muhitaji.
Anatembea naye.
Mbili, watakuwa wamewaangusha mashabiki wao na wanachama. Tatu, watakuwa hawana sifa ya kuwa viongozi. Kuwa kiongozi bora wa timu ni kuweza kulinda silaha zako bora ambazo zinaweza zikakufanya upige hatua kwenda kuchukua ubingwa. Kama umepoteza Shabalala, ukija ukapoteza Elie Mpanzu na wakaenda kwa wapinzani wako, ina maana kwamba umezidi kuwaongezea silaha wapinzani wako wazidi kukutesa. Shanielewa? Ina maana umewapelekea ubingwa zaidi wapinzani wako. Kwa hiyo kama ikitokea kwa namna yoyote ile, yani iwe watampata kwa figisu, iwe watampata kihalali, lakini ikitokea Elie Mpanzu ameenda Yanga, viongozi wa Simba wanatakiwa wote watoke madarakani.
Kaka, shukrani sana.
Nashukuru pia.